Tanzania, hello Dar es Salaam, hello Dodoma. Karibuni sana kwenye siku ya leo ambapo nilisema hapo awali kwamba nitakuja kutoa somo la vitu gani vya kuzingatia pale unapokuwa unajiandaa na sherehe yako. Inawezekana wewe ni bwana harusi mtarajiwa au ni bibi harusi mtarajiwa na unatamani kuandaa sherehe au unatamani kufanya maandalizi ya sherehe lakini hujui uanze na kipi. Unajikuta mpaka siku ya sherehe au siku zimekaribia huelewi nani afanye kipi na nani afanye kile. Unaanza kupiga simu huku na kule, unajikuta unateseka na kujikuta unafanya kazi au unafanya shughuli yako, inawezekana na watu ambao unawafahamu au huwafahamu lakini hawakuwa katika plani yako. Sasa kuna vitu ambavyo vya kuvizingatia ili uweze kufanikisha jambo lako. Mambo ya kuzingatia, na labda kabla sijaendelea, kipo kitabu ambacho nimeorodhesha haya mambo yote na nimeelezea kwa kina, lakini leo nitakueleza japo tu kwa ufupi ili iweze kukusaidia na kuendelea kupambana. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukifanya kabla hujawaza nani awe MC, ukumbi uwe wapi, nani anipikie keki, nani nipambie ukumbi, lazima uwaze na upange tarehe ya sherehe yako. Yaani kwa chochote kile unatamani kukifanya, unatamani kifanyike kwa mfumo upi, lazima upange tarehe ya sherehe. Na unapopanga tarehe ya sherehe, lazima uzingatie mambo mawili kama sio matatu. Wakati unapanga tarehe ya sherehe, lazima ujue kabisa kwenye sherehe hautasherehekea peke yako. Kuna watu ambao lazima ualike, uwe na wageni waalikwa. Lazima unapofanya sherehe uwe na mwenza ambaye na mwenyewe lazima uijue ratiba yake. Unaweza ukapanga tarehe ya sherehe ambayo mwenzako hana nafasi. Sasa unajikuta lazima hii ikupe shida kwenye kuweza kufanikisha. Kwa hiyo panga tarehe ya sherehe. Baada ya kumaliza kupanga tarehe ya sherehe, lazima utengeneze kichwani mwako estimation number ya kwamba mimi nategemea kuwa na wageni waalikwa wangapi. Inawezekana sherehe yako unataka iwe na watu 200, inawezekana unataka iwe na watu 300, inawezekana unataka na watu 400, mwingine anataka iwe na watu 500, wengine 1000, wengine 2000. Kwa hiyo baada ya kupata exact number au estimation, kwa sababu unapopanga watu 300 mpaka 350, 400, maana yake tayari hii itakusaidia wewe kujua kabisa kwamba sherehe yangu itakuwa na watu wangapi. Baada ya kufanya hicho, lazima upange venue. Tayari umeshajua kwamba sherehe yangu nategemea itakuwa na watu 300 au 350, 400. Lazima ujue nitaifanyia wapi. Haitakuwa busara sana una sherehe ya watu 200 halafu ukachukua ukumbi unaomudu watu 1000. Kwanza hata mpambaji atapata shida, lakini pia sherehe ikishakuwa na watu wachache sana na ukumbi ukawa mkubwa sana, hata jinsi ya kumanage, floor manager anapata shida, mpambaji anapata shida. Unajikuta kabisa ile namna ya kuitengeneza venue iweze kuonekana vizuri na watu wawe comfortable kwenye ukaaji, hii inaleta tabu sana. Kwa hiyo baada ya kupata estimation, basi tafuta venue kwamba natamani kufanya sherehe ya watu 350 mpaka 400. Uliza, fuatilia kwamba ni venue gani nikifanyia, ni ukumbi gani nitakapofanyia sherehe yangu kwa watu hawa 350 mpaka 400 utanifaa. Lakini pia ukichukua ukumbi mdogo sana, ndo ile unajikuta mnashindwa kupamba namna mlikuwa mmetaka kupamba. Aidha mlikuwa mnataka kuweka round tables, lakini kwa sababu sasa watu wameshakuwa wengi kuliko venue, hii inakupelekea wewe sasa kujikuta sasa unaanza kupanga viti kama darasani, ili mradi tu watu wote waweze kutosha. Baada ya kupanga sasa venue, inabidi ujue kabisa ukumbi wako unamudu vitu gani. Unajua kuna baadhi ya kumbi ambazo zina huduma hapo hapo. Zingine ni kumbi ambazo mapambo yanapatikana hapo hapo, aidha na chakula. Kwa lazima ujue kwamba je, ukumbi wangu una masharti yapi? Ni kipi napaswa kuingiza ndani ya ukumbi, ni kipi sipaswi kukiingiza ndani ya ukumbi. Baada ya kumaliza hayo, ukishajua kwamba kama napaswa naruhusiwa kuingiza chakula, basi anza kutafuta watendakazi ambao utafanya nao kazi. Hapa kwenye watendakazi hapa, njoo nikupe kategori mbili za watendakazi. Kuna mtendakazi ambaye anaweza akafanya kazi kwenye sherehe zaidi ya mbili kwa wakati mmoja, lakini kuna mtendakazi anaweza kazi yake ni moja tu kwenye sherehe moja.
Unapomzungumzia mshereheshaji, maanake huyu lazima ashereheshe sherehe yako moja tu. Lakini unapomzungumzia mtu wa mapambo, anaweza akapamba kwako, akapamba na ukumbi mwingine. Maanake ni mtendakazi ambaye sio lazima umuone sura yake, lakini kazi inaweza ikaendelea. Ukiongea na mtu wa keki, ukakubaliana naye keki unaotaka akutengenezee, ukailipia labda na advance kwa namna ambao modality tutakuwa umeandaa kwa ajili ya malipo, si lazima umuone yeye sura yake, lakini huduma yake lazima utaipata. Lakini unapozungumza na mshereheshaji MC, baada ya kukubaliana naye lazima sura yake ionekane. Kwa hiyo tutakuwa na watendaji wa aina tano. Hizi aina tano zitakuwa katika mfumo ufuatao. Nimeanza na mshereheshaji. Mshereheshaji lazima ukubaliane naye kwamba ninahitaji huduma yako, lakini ninakuhitaji wewe perfect. Lakini wapo watendakazi ambao hata sipokuwepo yeye bado kazi yako inaweza kwenda. Unapokwenda kwa mtu wa keki au mtu wa mapambo, unamwambia nahitaji keki na unamlazimisha kwamba lazima na yeye mwenyewe ndiye awepo. Hii itamlimit sana, kwa sababu lazima afanye kazi kwako, lazima apeleke ukumbi mwingine, apeleke ukumbi mwingine. Kwa hiyo baada ya kufanya jambo hilo, umeshamtafuta mshereheshaji, umemtafuta mpambaji, umemtafuta mtu wa catering, umemtafuta mtu wa video pamoja na picha, labda umeongea na wasanii, umeongea na watu wa cocktail, umeongea na hawa, lazima uwaulize package zao. Uwezo ukamwambia tu nataka keki siku fulani au nataka cocktail siku fulani, nataka mapambo. Lazima atakuonyesha package yake, anapamba kwa mfumo huu na malipo ni kiasi fulani. Ile package utakuwa umeichukua, ni vizuri sana ukamuuliza modality ya malipo. Watendaji wengi sasa hivi wanahitaji advance. Kwa nini advance? Advance sio kukubana, ila advance ni kumsaidia yeye pia aweze kuandaa baadhi ya vitu ili kuweza kufanya booking ya siku yako. Maana yake unapozungumza na mshereheshaji ukakubaliana naye kiasi cha yeye kumlipa, lazima ufanye advance ili ujue kabisa kwamba hiyo siku anajua anafanya kazi na wewe. Unapokwenda kwa mtu wa mapambo, unapokwenda kwa mtu wa keki, lazima utafanya advance ili msaidie yeye kuweza kununua raw materials ambazo zitamsaidia yeye au zitamwezesha yeye kufanya maandalizi ya awali ya kuandaa shughuli yako. Kwa hiyo baada ya kufanya hayo sasa utaenda kwenye kipengele kingine. Kuna yale maandalizi binafsi. Umeshamaliza issue ya watendaji, kuna maandalizi binafsi. Maandalizi binafsi ni yapi? Lazima uchague ni wapi utapofanya saloon kwa ajili ya wewe. Kama ni bibi harusi, lazima bwana harusi uchague ni wapi utapofanya huduma ya barbershop. Na uweke order. Hakuna kitu kibaya kama siku ya shughuli ndo unakwenda asubuhi unawaambia nahitaji kufanya.